Napokea badiliko. Mwambie nahama. Uhamisho wenyewe huu hapa. Uhamisho wenyewe huu hapa. Heri Muumba alikuja kwanza akiwa nafsi ya kwanza. Sawa? Heri akatukuta tuko kwenye mamlaka ya nafsi na nini? Na roho. Akaoperate hapo kwenye level ya nafsi na roho. Na mamlaka ikiwa ni ya nafsi na roho. Na msingi ukawa ni wa nini? Wa nafsi na roho. Ila leo kuna mamlaka ya moyo. Ndio maana umesoma katika Methali 4:23, ufanyeje? Ulinde sana moyo wako, maana ndiko zinakotoka chemchemi za nini? Za uzima. Wakati amekuja akatukuta kwenye level ya nafsi na roho, sawa? Tulisema hivi, anaonekana kwa sura ya kila mmoja. Sawa? Tulisema anaonekana kwa sura ya kila mmoja. Hiyo ilikuwa ni mamlaka ya nafsi na nini? Na roho. Ilibidi achukuliane na sisi. Leo badiliko limetokea. Sisi ndio tunatakiwa tuonekane kwa sura yake. Umesikia? Sisi hapa tunatakiwa tuonekane kwa sura yake. Sura yake ni nuru. Akili yake iko juu ya akili zote. Pokea. Sura yake ni thamani. Thamani yake inazidi thamani ya chochote unachojua na ambacho hujui. Thamani yake ni majira ambayo haina uchafu wa aina yoyote. Thamani yake ni moyo wenye upendo uliopitiliza. Haangalii mabaya, anaangalia mema. Anaangalia kusudi aliloliweka ndani yako. Sura yake ni uhuru wa moyo. Sura yake ni kukustarehesha wewe. Sura yake ni kukupa utajiri wewe. Madamu unakaa kwenye toba na nini? Na shukrani. Sura yake ni usafi wa moyo. Ndio maana hata sisi ametuambia linda sana moyo wako. Leo tunapokea sura yake. Tunahama, tunahama, tunahama. Tunaonekana kwa sura yake. Sasa una nuru ya chanzo halisi. Nasema una nuru ya chanzo halisi. Una akili ya chanzo halisi. Una thamani ya chanzo halisi. Una majira ya chanzo halisi. Una moyo wa chanzo halisi. Una uhuru wa chanzo halisi. Unastareheshwa na chanzo halisi. Una utajiri wa chanzo halisi. Una usafi wa chanzo halisi. Una tendo moja halisi. Tunapokea nini?